Neno la Mungu linasema, nao wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Hili neno linatufundisha kwamba tuwafundishe watoto wetu kwa bidii. Tusipowafundisha watoto baadaye watakuwaje? Hata kizazi chao kitakuwaje? Na hili kanisa litakuwaje? Si watakuwa wanatenda maovu? Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wengi siku hizi hawafundishi watoto wao, ndio maana watoto siku hizi wanaharibikiwa. Je, tusipowafundisha baadaye watakuwaje? Naomba mwenye Biblia nifungulie Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Sema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hili neno linatufundisha kwamba tuwalee watoto, tukiwalea watoto hawataiacha njia hata atakapokuwa wazee. Tukiwalea vibaya, haya watakapokuwa wazee watatenda mambo gani? Si watatenda mambo ya baya. Kwa hiyo tunachukua tuwalee watoto vizuri kwa upendo na kwa heshima. Naomba nifungulie Mithali sura ya 19 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Hili neno linatufundisha tuwaache watoto wadogo waende mbele za Mungu. Tusipowaacha siku zijazo watakuwa wanatenda mambo ya mabaya. Jamani wazazi, naomba tuwafundishe watoto, tuwafundishe kwa bidii, tuwafundishe neno la Mungu ili waweze kuishi vizuri wakiwepo wakubwa. Siku hizi wazazi hawafundishi watoto wao. Mtoto anamwambia mzazi, naomba unifundishe hiki. Mzazi anamwambia nina kazi yangu, naenda kufanya kazi. Ndio maana watoto siku hizi hawafanyi matendo mazuri. Akikosa jambo unaenda unamfokea, unamfokea, unampiga. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naombeni kuanzia sasa hivi tuanze kuwalea watoto, tusiwapige. Mtoto akikwambia naomba unifundishe, naomba unifundishe, lazima umfundishe naye, sio kila masomo unasema naomba nifundishe. Ah bwana wewe na kazi bwana wewe. Sababu utakuwa unatenda vibaya. Nakumbuka ya kwamba watoto ni kizazi cha baadaye. Kwa hiyo tusipowafundisha baadaye watakuwaje? Si watakuwa na matendo mabaya. Jamani, naomba tuanze kuwafundisha watoto, tuanze kuwafundisha watoto. Naombeni leo, afu tena leo ni siku ya maombi, si ndio? Naombeni leo mwanze mtubu, mtubu kwa alichofanya. Muda mwingine umekosea mtoto, afu baadaye unaambia, ah bwana yeye, niache bwana yeye. Sasa vipi wewe si mtoto nikuombaje msamaha? Ukimkosea mtoto lazima umuombe msamaha, sio unamwacha tu. Ndio maana watoto wengine siku hizi hawaheshimu, sababu tu. Jamani, naombeni leo mwende mbele za Mungu, mtubu, mtubu kwa Mungu kwa kila kitu mlichokifanya. Amina. Bwana Yesu.